Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la niongeza na nitaomba niulize maswali mawili ya niongeza. Kwanza, ni ukweli kwamba tunajua umuhimu wa kazi ya idara ya uhamiaji katika kusimamia masuala aliyoyasema Mheshimiwa Waziri ya uingiaji wa wageni na ukaaji wao. Hata hivyo, kiwango cha usumbufu wa wananchi unaotokana na doria za uhamiaji kimepita kiasi ambacho sisi tunakifahamu katika historia ya mkoa wetu wa Kigoma. Nataka Mheshimiwa Waziri aniambie kuna jambo lipi jipya ambalo limejitokeza linalosababisha kwa sasa kuwe na misako inayosumbua hata raia halali waliokaa katika mkoa wetu. Jambo la pili, msingi wa kukua kwa tatizo hili ni kuchelewa kwa wizara yake kutoa vitambulisho vya NIDA kwa wananchi halali wa mkoa wa Kigoma, jambo ambalo lingekuwa limekamilishwa haya yote yasingekuwepo. Anieleze ni lini serikali itakamilisha kazi hii ya kutoa vitambulisho vya NIDA ili kuondokana na usumbufu huu, na kama inawezekana misako hiyo isimame mpaka hapo tutakapokamilisha vitambulisho vya NIDA.
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Kilumbe Ng'enda mbunge kama ifuatavyo. Kiwango cha usumbufu katika kusimamia sheria ya uhamiaji sura ya kifungu cha 12 kama ilivyorejewa mwaka 2016, ambapo Jeshi la Uhamiaji limepewa jukumu la kufanya misako, doria na hata ikibidi kufanya upekuzi ili kubaini nani ni raia na nani si raia. Zoezi hili kama alivyosema tulivyojibu katika jibu letu la msingi linafanyika kwa nchi nzima, na usumbufu huu unatokana na mkoa ulivyo na mipaka na majirani zetu, ambako mara nyingi kumekuwa kuna shida katika nchi zao, na kwa hivyo wana msukumo mkubwa sana wa kuja katika nchi yetu ya Tanzania. Na kusema kweli, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa muda wa miezi mitatu tumekamata wahamiaji haramu zaidi ya 1000. Kiwango hiki ni kikubwa na sio rahisi tusifanye doria, lakini tunafanya hivyo kwa mikoa yote. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la pili anauliza vitambulisho vya NIDA vingetolewa basi usumbufu usingekuwepo. Ni kweli, lakini nataka niseme kupewa kitambulisho cha NIDA cha uraia wa Tanzania sio mwarobaini kwamba wewe sasa huwezi ukaulizwa kuhusu uhalisia na uhalali wa uraia wako. Sheria hizi ni mbili tofauti. Kuna sheria ya uraia na sheria ya uingiaji nchini, na zote hizi zinashughulikiwa na sheria ya vitambulisho vya taifa, na zote hizi zinashughulikia mambo mawili tofauti. Vitambulisho hivi hata wakazi wasio raia wanapewa vitambulisho hivi. Kwa hiyo kuna madaraja tofauti tofauti ya upewaji wa vitambulisho. Si kwamba ukipewa kitambulisho hiki basi wewe hutaulizwa tena. Tutaulizwa, hata mimi naweza nikaulizwa uraia wangu endapo hata kama nina kitambulisho na hata kama ninatoka Dodoma nitaulizwa kitambulisho, nitaulizwa uraia wangu na uhalisia endapo kutajitokeza wasiwasi wowote. Mheshimiwa Naibu Spika, haya ndiyo majibu yetu ya serikali na tunaomba watuelewe. Mkoa wa Kigoma hatufanyi kwa mkoa wa Kigoma peke yake, tunafanya kwa mikoa yote. Na hivi sasa hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna operation imeanza tarehe 1 itaisha tarehe 15 ya mwezi huu kwa mikoa yote ya Tanzania.
Asante sana. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa, mbunge wa Handeni Mjini, sasa aulize swali lake.
Swali lake linauliza, je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa barabara ya Handeni Mziha hadi Turiani Morogoro? Swali hilo limeelekezwa ofisi Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na kwenda kujibiwa na Naibu Waziri Mwita Waitara.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa, mbunge wa Handeni Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Handeni Mziha Turiani yenye urefu wa kilomita 109.36 Inahudumiwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Wakala wa Barabara wa Tanzania TANROADS. Mheshimiwa Naibu Spika, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya Handeni Mziha Turiani umekamilika. Katika mwaka wa fedha 2021/2022 imetengwa shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kulipa sehemu ya madai ya mkandarasi wa barabara ya Magole Turiani yenye urefu wa kilomita 45.2 na kuanza maandalizi ya ujenzi wa barabara ya Turiani Mziha Handeni yenye urefu wa kilomita 104.0 kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Reuben Kwagilwa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Swali langu la msingi Mheshimiwa Naibu Spika lilikuwa ni lini serikali kwa kiasi kikubwa inatoa maelezo ya kipande cha barabara cha Magole Turiani badala ya Handeni Mziha Turiani. Naomba kurudia, ni lini serikali itaanza ujenzi wa kipande hiki cha Handeni Mziha Turiani? La kwanza. La pili, tunayo barabara inayofanana na hiyo ya kutoka Handeni Kibirashi Kiteto Kondoa Singida. Mikoa minne inaunganisha barabara ile, na bomba la mafuta linalotoka Hoima mpaka Tanga linapita kwenye barabara hiyo. Ni lini serikali pia itaanza ujenzi wa barabara hiyo muhimu, Mheshimiwa Naibu Spika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, subiri kidogo. Mheshimiwa Mbunge, swali lako la kwanza limejibiwa kwenye majibu ya msingi nilionayo mimi hapa. Wamesema bajeti ijayo ya 2021/22 wanaanza maandalizi ya huo ujenzi. Kwa hiyo na hapo imeandikwa hiyo barabara unayoitaja Turiani Mziha Handeni kilomita 104 mwishoni mwa lile jibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, jibu swali la pili la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa Handeni mjini kama ifuatavyo. Kwa bahati njema sana kwenye bajeti ya wizara hii tarehe 27 28 mwezi uliopita, Mheshimiwa Waziri alisimama hapa kwenye bunge tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, akataja kwamba tumepata kibali cha barabara 16 kati ya barabara 29, na barabara hii ya Handeni Kibirashi Kiteto Kondoa Singida imetengewa kuanza ujenzi wa kilomita 25, na wakati wote kuanzia sasa itatangazwa, ipo kwenye mchakato mbalimbali wa kisheria. Na bahati nzuri wabunge wa maeneo mkoa wa Tanga, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara na mkoa wa Singida, ni kwa sababu tumepata activation kubwa, bomba la mafuta linapita hapa. Na nimeshuhudia Mheshimiwa Rais wa Museveni amekuja hapa, Mheshimiwa Mama Samia walikuwa pamoja, wameweka sahihi ya ujenzi wa bomba hili la mafuta. Maana yake ni kwamba barabara hii lazima ijengwe ikamilike ili huduma ziweze kufanya vizuri. Kwa hiyo msione wasiwasi, ujenzi wa barabara hii utakamilika mapema sana.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Swali lake linasema, je, ni lini serikali itafanya marekebisho ya malengo ya mtaala wa elimu ya msingi na sekondari nchini ili kuendana na uhitaji wa sasa? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na linajibiwa na Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa kufanyia marekebisho mitaala ya elimu ya msingi na sekondari ili kuwawezesha wanafunzi kupata stadi mbalimbali zinazoendana na mahitaji ya wakati. Kwa sababu hiyo, serikali imekuwa ikiboresha mitaala hiyo kila kunapokuwa na hitaji la kisayansi, kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni na kiteknolojia. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 21/22 serikali imepanga kufanya mjadala mpana kuhusu mfumo wa elimu nchini ambao utahusisha sera ya elimu na mitaala kwa ujumla ili iendane na wakati na ikidhi mahitaji ya sasa na baadaye. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Husna Sekiboko, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu.